Huwa nachukua kondom, napangusa mafuta kwa nguo yangu mpaka nihakikishe mafuta yametoka yote, alafu nachukua simu naweka ndani ya hiyo kondom, alafu nafunga, nafunganisha, nahakikisha kwamba maji ya piti imefunga vizuri. Kwa majina mimi naitwa Ali Kibwana Mwachela, mimi ni mvuvi. Wakati mwingine watu tunaanguka, tushapoteza simu nyingi. Tukienda kwa bahari mara unapata simu imeanguka na imekufa. Na kulingana na mapato yetu lazima tuwe tunazalisha akili zetu kila wakati. Kwa sababu ukiweka simu kwa kondom unaweza pigia hata mteja. Ukifika bandarini na yeye amefika, unauza mali kwa urahisi. Saa nyingine boti huwa inaanguka kabla hujajipanga. So ukianguka na bado umeshikilia, uko na simu yako, unapiga simu, jamaa, sisi tuko sehemu fulani, tuko upande fulani, tumeangukia sehemu fulani, ukitufuata ukija upande fulani utatupata area hizo. Kwa hivyo watu wale utakuwa umewapigia wanawasha boti, wanakuja area hizo area, wanakuja wanawasaidia.
Hii ilikuwa ni ajali itokea bahati mbaya usiku. Ilikuwa tunatoka kwenye shughuli zetu za uvuvi kitu kama saa 5 usiku hivi. Tulipofika mlangoni hapa tukapigwa na wimbi tukiwa watu 6, lakini 4 walipotea, mimi na mwenzangu ndo tulijaribu kuogelea, lakini pia si uwezo wetu, zaidi pia ni mambo ya miujiza ya Mungu kutoka, maana maji yalikuwa makali sana.
Kwa familia yangu na bibi huwa najaribu kuwaelezea, kwa sababu wakati saa nyingine naweza sahau, nikitoka huko nimeingiza moja kwa mfuko, nikifika nyumbani ni vita. Lakini najaribu kuwaeleza kwamba hizi zina kazi yake kule mahali unafanya kazi.
Siku ilikuwa kama saa 12 kasoro, tukatoka bandarini hapo Tamarin, bandari yetu iko Tamarin, tukaelekea kuvua nje. Tulipofika hapo karibu na Boyani, tukabwaga mitego yetu, ni nyavu za kuogelesha. Tukabwaga mitego yetu, tukawa tunapelekwa hivi na maji eneo la twaletwa upande wa huku Pirates, karibu na Pirates. Ilipofika kitu saa 3 kwa mbali, kapteni wetu yule mkubwa akaona kiwingu, akasema hapana, lile wingu si zuri, hebu tupakieni mitego yetu turudini kabla lile wingu alijatibua bahari. Tukapakia mitego yetu ndani ya chombo, ikawa ni ile haraka haraka, tukapakia pakia haraka haraka, tukawa tunarudi mpaka tulivyokaribia na hapo mlangoni kwenye boya,
Ukisema mlango unamaanisha nini?
mlango ni njia ya meli. Sasa wenyewe watu tunaita ni milango, mlango. Watu wamezoea kutumia zile shortcut, lakini siku hiyo kapteni wetu akatuambia, bwana, msitumie shortcut. Kama msitumie shortcut, tumia mlango mkubwa wa kuingililia ndani. Sasa hapo ndo kulizuka kama kimbunga hivi, ikatupiga, lipeleka boti speed hivi mbele, boti likapenduka. Boti lilivyopenduka, kwa boti limependuka, ikabidi sasa wale walikuwa nini, ikabidi tushikie boti juu juu.
Mkiwa watu wangapi?
Tulikuwa watu 6, wakawa wameshikilia boti juu. Mmoja wetu ambaye ni marehemu aitwa Bajige, yeye ndo tulikuwa tumempatia jukumu la simu kuwasiliana na watu wa juu, ambaye alikuwa aitwa Salim Charo. Yeye ndiye ambaye aliyepigiwa simu ambaye, bwana, tumezama, tuomba uokozi uje utusaidie. Salim Charo akasema mimi naja. Tukawa tuna ile imani, yani huyu yuko juu atakuja haraka. Sasa ile boti unajua ilikuwa iko na mashini, nyavu zenyewe zilikuwa za mawe. Alafu sasa ile nini ikawa zimesokota pale, ikabidi sasa ile uzito
Oh, inakuta chini.
boti ikabidi iende chini. Boti ilivyoenda chini ikabidi sasa tuamue sasa hapa bana ni kuogelea.
Na ndani ilikuwa life jacket ziko 8. Life jacket zilikuwa 8. Ikabidi sasa ni kuogelea. Tukawa tunaogelea pamoja pamoja.
Mwendo wa saa ngapi sasa?
Hiyo yani kama kitu saa, ilikuwa saa 5. Saa 5 za usiku. Sasa kama saa 5 kasorobo hivi ndo tukaanza sasa kuogelea. Tuendelea saa 5 na si kasorobo na tukawa tunaogelea kwa sababu ilikuwa ni kama kuhisia hisia. Simu ilikuwa kuna mtu mmoja. Sasa huyo mtu mmoja ndo anapiga simu juu. Juu ambaye mko upande gani? Tuambia tuko mahali fulani fulani, lakini kulikuwa upepo mkali. Alafu maji yana current kutoa nje. Haya, kabidi sasa tuanze kuogelea, boti tayari ilishazama, tuache tuogelee pole pole. Tukaogelea, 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 tukafika mahali kuna mawimbi hapo juu kidogo. Sasa lile wimbi, lilikuja wimbi moja kubwa sana. Lile wimbi lilivyotupiga likatutawanyisha. Likatutawanyisha kabisa, kila mmoja kivyake kivyake. Huyu haonekani, huyu haonekani, huyu. Ukijaribu kuita usikii, ama wasikia sauti kwa mbali, lakini nile kwa mbali. Ikabidi sasa niamue, wacha na mimi nikufe kivyangu. Ikabidi niogelee. Nikaogelea, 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 nikaogelea mpaka ile kwa pambazuka. Asubuhi kwa pambazuka ile kwa mbali nasikia mtu ananiita jina la nickname, naitwa Odhisi. Odhisi, Odhisi. Sasa unajua ile nimeogelea sana baridi. Nikashikwa na muscle. Odhisi sasa ile kugeuza kichwa kuangalia nyuma, sitaki niangalie nyuma sababu do hiyo kimbinde mbinde mbinde niliyopitia huko nyuma sitaki kuangalia nyuma. Sasa kawe ule mwenzangu Matano yaniita Odhisi.
Alikuwa kwa wapi? Alikuwa kwa nyuma nyuma.
Yeye alikuwa nyuma yangu sasa. Mimi nilikuwa mbele yake. Odhisi, Odhisi, Odhisi. Hebu ningoje. Kabidi nikageuza kichwa, nikigeuza kichwa, kabidi ni ile kasi nilikuwa naenda nayo ikabidi nipunguze. Nimsubiri. Kamsubiri. Vipi? Nikamwambia Matano. Nimechoka. Pale nimefikia nimechoka mimi.
Wewe umwambia hivyo.
Nikamwambia nimechoka pia afadhali nimechoka. Naomba unisaidie. Nini? Jikaze bwana, wewe jikaze, wewe mtoto wa kiume, jikaze hivyo hivyo. Pia mimi ninachoka, na mbele nashikwa na muscle miguu yote miwili. Hiyo ilikuwa ni sasa ni asubuhi. Muscle kwa sababu Matano kaniambia basi niwekee mkono kwenye bega. Alafu jaribu kuogelea na mkono mmoja, ujaribu kunyosha miguu kama hizo muscle zitaachilia kwenye mguu. Anambia sawa, basi nikajaribu mpaka miguu kafunguka. Kuna meli nyingine hapo hiyo hizo piston zake. Huyo mwenzangu akaniambia basi tuogelee ogelee kidogo twende tukapande pale juu ya piston hizo meli. Nikamwambia sawa.
Tazama rais. Aiweza kumaliza.
Nikamwambia sawa. Tukasongea tukafika pale, mawimbi makubwa na ikipiga ile piston, ile piston ya cheza cheza. Ule mwenzangu ananiambia hapa hapana, hapa tusipande. Hapa tuweza sema tupanda, hiyo haya mawimbi akatuchanganya naye akatuua. Kwa hivyo tujitahidi tu tung'ang'ane, tuogelee tutoke.